Shauri la mgogoro wa ardhi walikozikwa zaidi ya machifu 100 wa ukoo wa Bahindi katika eneo la Mlima Buchweka wilayani Ilemela lililofunguliwa na mkurugenzi wa kampuni ya Y&P Investment Limited katika Baraza la Ardhi na Nyumba Mwanza limechukua sura mpya baada ya wakili wa upande wa mwombaji Faustin Malongo kuliomba baraza hilo limkubalie kuwasilisha kiapo cha nyongeza. Ombi la wakili Malongo ni kwa mujibu wa kifungu namba 35 cha sheria ya mwenendo wa madai sura namba 33 kikisomwa pamoja na kifungu namba 51 kifungu kidogo cha pili cha sheria na mwenendo wa mabaraza ya ardhi ya wilaya. Kesi hiyo namba 174 ya mwaka 2024 na maombi madogo namba 244 ya mwaka 2024 iliyopo mbele ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba Mwanza Paulos Lekamoi. Mjibu maombi ni Leonard Mahenda maarufu kama Manguzo. Mwenyekiti wa baraza hilo Lekamoi amewapa siku 7 upande wa mwombaji kuwasilisha kiapo hicho, na upande wa mjibu maombi pia umepewa siku 7 baada ya kupewa nakala ya kiapo hicho, ambapo kwa msingi kesi imeahirishwa hadi Oktoba 22 mwaka huu kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi yaliyowasilishwa na mjibu maombi.
Kimsingi shauri leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini bahati mbaya ni kwamba tulipofika mbele ya baraza, mwenyekiti, kwa kuwa shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa, kwa upande wake alikuwa tayari kutusikiliza, lakini wakili wa mleta maombi amekuja na maombi mapya, akaomba kwamba anaomba kuleta kiapo kingine cha nyongeza kwa sababu amepata information zingine ambazo hazipo kwenye kiapo cha mwanzo. Kwa hiyo baada ya kuomba maombi hayo ya kwamba alete kiapo cha nyongeza, basi maombi hayo yamekubaliwa kwamba aweze kuleta kiapo cha nyongeza ndani ya siku 7. Na sisi kimsingi tumeomba kwamba kwa sababu ni maelezo mapya ambayo hatukuyajibia au hatukuleta kiapo kinzani hapo awali, tupate pia nafasi ya kujibu kwenye hicho kiapo atakachokileta pia ndani ya siku 7. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kwa kuwa shauri ilikuwa inakuja kwa ajili ya kusikilizwa, kwa upande wetu tulikuwa tayari kusikiliza kwa sababu tuliahirisha jana kwa ajili ya kwenda kuendelea kusikiliza leo, lakini imekuwa bahati mbaya kwamba kwa mazingira hayo imelazimika kuahirisha shauri hili mpaka tena tarehe 22 ya mwezi wa 10 kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea leo mbele ya baraza.
Sawa. Katika suala kama hilo, sheria inasemaje kwamba unapokuwa umefaili mwanzo petition zikafahamika na kwamba sasa analeta tena maelezo mengine ya nyongeza, ninyi pia mmelipokeaje binafsi kwa upande wenu?
Halina shida kwa mujibu wa taratibu, endapo tu jambo analotaka kulileta linahusiana na swala ambalo lipo mahakamani, na kwa sababu hatujajua kwamba ni vitu gani atakavyovileta, ndio maana na sisi tumeomba nafasi atakapokuwa amevileta tupate muda wa kuvijibu, kwa sababu ataleta vitu vipya ambavyo kwenye maelezo yetu ya awali havipo au kwenye kiapo chetu cha mwanzo hakuna. Kwa hiyo ndio maana tumepewa pia fursa ya kujibu hicho atakachokileta kama taarifa au ushahidi mpya alionao kuhusiana na kesi iliyoko mahakamani.
Mahakama imempa muda wa kuleta hadi lini?
Mahakama imempa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 atatupatia na sisi tutajibu tena ndani ya siku 7. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo tutakuja kwa ajili ya kuendelea na kusikilizwa kwa shauri hili tarehe 22 ya mwezi wa 10.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.